Kampuni za kununua tumbaku zinunue kwa bei nzuri kulingana na madaraja ya tumbaku na kulipa bila kuchelewesha wakulima. Wakulima walipwe fedha zao kadri ya makubaliano yaliyowekwa, ili kila kampuni ya ununuzi wa tumbaku ilipe ushuru wa halmashauri mara moja, na inapolipa wakulima ni marufuku kutorosha tumbaku kwa namna yoyote. Atakayejaribu atachukuliwa hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kutaifisha tumbaku hiyo na chombo kilichotumika kusafirisha.
Changamoto ambayo tumekuwa tukiipata ni watu kudanganya, na kama mtu amedanganya manake tunakuwa na mashaka katika hilo, kwa sababu niseme tu kwamba mwaka jana kulikuwa na vyama vilikuwa vimekuja. Sasa mtu anakuwekea mtu aliyekufa, lakini anamuita ni mwanachama na ni mzalishaji. Sasa kidogo inakuwa inaleta ukakasi, mwisho wa siku kinawezekana kikawa ni chama cha mfukoni cha watu wawili watatu. Na mliona nadhani kwamba ilikuwa inafikia hatua narudi na kwenda mpaka kuitisha mikutano mimi mwenyewe kwenye maeneo husika kule kwenye vile vijiji.
Barabara ambako tumbaku hizi zinatoka hali yake sio nzuri. Kwa kuwa madiwani mpo na viongozi wengine wa serikali, hebu jaribuni kuangalia hilo, kwa sababu magari yanayopita kwenye hiyo barabara ni magari yamebeba mzigo mikubwa. Kwa jitahidini kuangalia sehemu zile zinatakiwa marekebisho zirekebishwe, lakini madiwani pia angalieni barabara zile zinazoenda kwenye maeneo yenu kwa ajili ya marekebisho, kwa sababu zao la tumbaku linachangia kwa kiasi kikubwa mapato ya halmashauri na taifa kwa ujumla.
Naomba makampuni yetu pendwa, kwa kuwa wale wenyewe wanaona umuhimu wa tumbaku na kupata tumbaku bora, ni vema wangekuja kutusapoti wakulima wa tumbaku wa ujenzi wa mabani, kwa sababu nyuma hapo makampuni yalikuwa na hii utaratibu wa kusapoti. Ni vema kwa kuwa wako watoe kauli ili tuweze na sisi tukajipange msimu unaokuja tutoe tumbaku bora na tumbaku zenye kukidhi mahitaji.